Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Karibu Kasako Media. Israeli yaapa kuendelea kuishambulia Hezbollah nchini Lebanon. Spika wa bunge la Iran, Mohammad Bagher Ghalibaf, alionya Alhamisi kwamba kuendelea kwa mashambulizi ya Israeli dhidi ya kundi la wanamgambo wa Hezbollah linaloungwa mkono na Iran nchini Lebanon kutaleta gharama dhahiri na majibu imara. Ghalibaf amejadiliwa kama mjadiliaji anayeweza kukutana na makamu rais wa Marekani Vance wikendi hii huko Islamabad. Ikulu ya White House imesema Vance ataongoza ujumbe huo kwa mazungumzo yanayoanza Jumamosi. Iran ilisema Israeli ilikuwa ikikiuka makubaliano ya kusitisha mapigano. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na Trump wamesema haikuwa hivyo. Netanyahu alisema Israeli itaendelea kuishambulia Hezbollah kwa nguvu, usahihi na azma. Wizara ya Afya ya Lebanon ilisema watu wasiopungua 203 waliuawa na zaidi ya 1,000 walijeruhiwa Jumatano katika mashambulizi ya Israeli katikati mwa Beirut na maeneo mengine ya Lebanon ambayo Israeli ilisema yalilenga Hezbollah, ambayo ilijiunga na vita hivyo kuiunga mkono Tehran. Israeli ilisema Alhamisi ilimuua msaidizi wa kiongozi wa Hezbollah Naim Qassem, Ali Yusuf Harsi. Hezbollah haikujibu mara moja ombi la kutoa maoni. Shirika la mawazo lenye makao yake makuu New York lilionya kwamba usitishaji mapigano unakaribia kuvunjika. Hata kama Lebanon ilikuwa nje ya makubaliano rasmi, ukubwa wa mashambulizi ya Israeli ungeweza kuonekana kama ongezeko la kasi, kituo cha Soufan kiliandika katika uchambuzi. Mashambulizi ya Israeli yanaweza kueleweka kama juhudi za kuleta mgawanyiko kati ya Iran na washirika wake na kama jibu la madai ya kutengwa katika majadiliano ya awali ya kusitisha mapigano. Shirika la habari la kitaifa la Lebanon linaloendeshwa na serikali liliripoti kwamba shambulio la Israeli usiku kucha liliwaua watu wasiopungua 7 kusini mwa Lebanon. Jeshi la Israeli halikukubali shambulio hilo mara moja. Mashirika ya habari yasiyo rasmi nchini Iran yalichapisha chati Alhamisi inayopendekeza walinzi wa mapinduzi wa kijeshi wa nchi hiyo kuweka mabomu ya baharini kwenye mlango bahari wa Hormuz wakati wa vita, ujumbe ambao unaweza kuwa na lengo la kuishinikiza Marekani. Chati hiyo iliyotolewa na shirika la habari la ICNA na Tasnim ilionyesha duara kubwa lililoandikwa eneo la hatari huko Farsi kuhusu njia ambayo meli hupitia kwenye mlango bahari, ambapo asilimia 20 ya mafuta na gesi asilia yote iliyouzwa ilipita. Ni meli chache tu zimepita tangu vita vianze baada ya kadhaa kushambuliwa, na Iran ilitishia kugonga yoyote ambayo iliona ina uhusiano na Marekani na Israel. Meli zilizoonekana kuendelea kuepuka njia panda hata baada ya kusitisha mapigano. Hadi sasa bado dunia inajiuliza kama mapigano haya yana uwezekano ya kusitishwa rasmi kabisa, huku bado hofu na mashaka ikiendelea kuonekana wazi. Kwa kupata habari zaidi, jiunge na Kasako Media.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.